Kasumulu TV, habari moto moto.
Ladies and gentlemen, today I'm here border Malawi ni Tanzania bana. Leo nikiwa katika chaka tu chaka, harakati za mtaa, harakati za watu, harakati za peoples bana. Tunakwenda kujua, yani kama nilivyowaambia, yani laundini chaka tu chaka kweli, yani mtaa kwa mtaa tunaenda kuangalia harakati za kila mmoja anafanyaje bana. Sasa tumefika mpaka boda maanake huku tunakona nini Malawi, lakini kule mbele ni Tanzania, au sio bana? Nataka tukazungumze na wakuu wameketi pale kama unavyoona katika harakati za chaka tu chaka. Mimi ni mtoto wa Kijilamba, mtoto wa kuwalamba, mtoto ninawabusu jamani. Ciao, let's go, come on. Come on my brother. Bana, chaka tu chaka na mtoto wa Nyilamba, mtoto wa kuwalamba. Leo tutakuwa na chaka tu chaka, harakati za mtaa. Tumefika mpaka boda Kasumulu, yani manake Malawi ni Tanzania. Bana, tuko na Faza. Bana, Faza najua ni mwanaharakati, ukiona tu sura yake ile ipo kiharakati. Bana Faza, mambo vipi?
Mungu mwema, tunamshukuru Mungu aliyetupa uzima na afya, mambo yote yako vizuri.
Bana, bila kusahau hii ni Kasumulu TV. Kasumulu TV tunakuletea mambo kama haya hapa mubashara kabisa, au sio? Nadhani sasa tukajue sasa harakati zake mzee zinakwendaje, siku yake inaishaje, ili mkono uende kinywani. Bana Faza, unazungumza na Kasumulu TV, tunapenda kujua sasa katika harakati zako za mtaa, changamoto gani ambazo unakutana nazo katika mishemishe zako?
Changamoto bwana zipo nyingi kwa susana na bodaboda hapa leo hii, yani tunaendelea kugombana na taksi. Kwa mmojawapo ni changamoto ambazo yani tunaendelea kugombana nao mpaka kana kwamba yani tunapoteza hata uhalisia ule, tunakuwa kama sisi wote ni wapitaji, wakati wote ni ndugu, lakini tunashindwa kufikia mwafaka kusema tufanyaje. Ndio changamoto kubwa. Pamoja kusema yani na Malawi wenyewe saizi wanasema jamani, na sisi huku chenji inasumbua, hela imeshuka. Ko yani nao hawapiti kivile kama vile inavyotakiwa. Kwa ndio changamoto ambazo tunakumbana nazo katika mpaka huu wa boda Kasumulu.
Bana, nadhani tumekwenda kusikia changamoto mojawapo. Sasa napenda kujua changamoto ya pili, au sio bana? Najua sisi watafutaji katika harakati zetu za kutafuta ili mkono uende kinywani, au sio bana?
Ndio.
Wewe hapa boda unajishughulisha na kazi gani ambayo inafanya mkono uende kinywani na watoto wapate kusoma?
Mara nyingi nafanya shughuli ya kuuza mchele kutoka nao Malawi kuupeleka Tanzania. Baada ya hapo shughuli kisha kata, narudi kwenye boda boda, ndo nafanya yani ili mkono upite kinywani ili watoto waende chooni na vile vile watoto waende shuleni, maana hii kazi naiheshimu ya boda boda yenyewe naiheshimu, maana hii inasomesha watoto, hii inafanya shughuli mbalimbali, hata kuwa niishi nionekane kama nilivyo hivi kwa sababu ya kazi hii, kwa sababu kazi ni kazi tu, cha msingi mshiko naingia.
Bana, nadhani tumekwenda kusikia bana vijana ambao mnakaa free, au sio bana, mmerelax, wengine sasa mnaenda mpaka kwenye makundi mabaya, au sio? Nadhani umeona sasa Faza jinsi anavyopambana, anavyofight, anapiga twin one ili tu mkono uende kinywani. Sasa basi, kitu cha mwisho tunapenda kujua unawaambia nini vijana ambao wao wanakaa tu magetoni, hawana issue au kazi ambayo inaweza kuwafanya wakaingiza mkono kinywani, na mwisho wa siku anaangukia kwenye makundi mabaya. Unakuta mtoto wa kiume anageuka ana left, anakuwa ana twin one, twin ni twin one bana, kama hivyo. Sasa unakuta mtoto wa kiume anaanza kuwa analegea. Sasa nataka unawaambia nini sana sana?
Shukrani, nawaambia vijana kwa sababu boda hapa ni shughuli zipo nyingi, kama vile vile kuna vijana wapo hapo wanapokea mizigo ya kutoka Tanzania ili wawavushe wapeleke Malawi, nayo inasaidia sana ili watoto wetu wawe na changamoto ya kufanya nini, ya kutafuta hizo riziki, ili wasikae tu nyumbani. Akishindwa kufanya bodaboda, kuna kazi zipo za kuvusha mizigo na kwenda wengine mtoni huko kuvusha mizigo hiyo, ili tu asiwe aingie kwenye makundi ambayo sio sahihi. Kwa tunaomba yani vijana ambao wanakaa waje hapa darajani, kuna shughuli ambazo zinapasa wao wajishughulishe, wapewe hela kwa wale ambao wanavusha mizigo na wasiingie kwenye makundi yale ambayo sio.
E bana, ulikuwa na mimi mtoto wa Kinyilamba, mtoto wa kuwalamba, mzee wa chaka tu chaka. E bana, chaka tu chaka kutoka Kasumulu boda tumefika mpaka sasa mpakani. Nadhani kesho tutakuwa tunazama katika mipaka ile kujua changamoto zinakuwa ni namna gani, au sio? Na hii ni Kasumulu TV. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Ciao.
Kasumulu TV, habari moto moto.